Bwana usinikumbatie kwa nyuma mtumishi. Mwamba akamwambia, unataka nikukumbatie kwa mbele kama hivi sio? Basi bwana demo ni kuchekacheka tu. Sasa mchizi ikabidi amsukumie kwenye 6 kwa 6. Bwana mtumishi, mimi naogopa. Hapana, usiogope, na kwenda kukumwagia upako. Demu kila anapoguswa anachekacheka tu. Yaani hapa ni wazi kwamba huyu binti ana upwiru usioelezeka. Sasa jamaa akawa anasema, tulia mtoto, leo nataka nikuonyeshe alichonipa baba. E bwana, mimi sijui nini kitakachoendelea hapo, maana nilikuwa nikisikia makelele tu. Sasa sijui ni mapepo baada ya kupigwa maombi au ndo ameshazama uweponi, mimi sielewi. Anyway, e bwana, hili ni bonge moja la movie. Wanangu, tunakimbilia subscriber 100,000 na appreciate sana support yenu. Okay, tuendelee. Hapa bwana tunamuona mchizi akiongea na kiongozi wake juu ya yeye kutaka kuacha upadri. Jamaa akawa anasema, Father, naomba niishie tu hapa, sitaki kuendelea na upadri mimi. Huyu jamaa bwana anaitwa Samuel. Sasa hapa kiongozi wake akawa anamwambia Samuel, unakumbuka lakini maagizo ya mwisho ya baba yako? Samuel akajibu, nakumbuka Father, lakini mimi haya maisha yananichosha bwana. Hujui jana nimeota nipo na totozi mbili kitandani, huwezi amini. Yaani nilikuwa nikienjoy sana Father. Yaani ule utamu mimi hauelezeki hata kidogo. Kwa ninavyozidi kuwa padri nazidi kujibana tu. Padri akawa anasema, yeye Mungu wangu, nini hiki sasa? Unaongea vitu gani hivyo Samuel? Unapoteza uwepo wa Bwana. Samuel akawa anasema, padri, naomba tu nielewe kwa hilo aise. Mimi uvumilivu umenishinda. Uje baada ya ile ndoto pale nikawa ninawaza kwamba kama tu nilikuwa na pisi mbili kwenye ndoto alafu nikawa na enjoy. Sasa itakuwaje kwenye maisha ya kawaida? Sinaweza hata nkapaa kabisa. Maana kwenye uhalisia nikipata kama walimbwende wawili watatu hivi kama wale, au wanne, watano, sita, saba au nane, I sente enjoy sana. Father akawa anasema, hebu kaa kimya Samuel, unaongea ujinga gani huo? Hebu kumbuka tu maneno ya mwisho ya baba yako kabla hujaanza kuwaza hizo pumba zako. Hapa Samuel akawa anakumbuka baba yake alichokiongea mara ya mwisho kabla ya kufariki. Mzee alikuwa akisema kwamba, mwanangu Samuel, nimekuchagua uwe padri na nataka uniahidi kuwa utakuwa padri mwaminifu na hutobadilika hata kidogo. Jamaa akawa anasema, sawa baba, nimekubali na nakuahidi kwamba kuanzia leo nitaenda semina na nitakuwa padri baba. Mzee alimwagiza Father Moses amchukue Samuel akamfundishe na kumuongoza kwenye hiyo safari yake ya upadri. Sasa Father Moses aliweza kumwahidi mzee kuwa atafanya hivyo na atahakikisha kwamba Samuel anakuwa padri na pia atamuongoza katika safari yake ya kumtumikia Mungu. Baada ya kumbukumbu hiyo, Samuel akawa anamwambia Father Moses, sawa, nilimwahidi mzee, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi ndo nimeombiwa kuishi na upwiru miaka yote aisee. Yaani unataka niendelee kukaa tu na kichupa changu huku nikiziacha totos kama zile ambazo nimeziona kwenye ndoto? Ah, aisee, hilo haliwezekani hata kidogo Father. Hii ahadi mimi niko tayari kuivunja. Liwalo na liwe aisee. Basi bwana Father Moses alimkazia Samuel na mwisho wa siku Samuel hakuwa na namna, ikabidi tu aendelee na upadri wake. Samuel alikaa chini akawaza, akaamua kumpigia simu Father Moses na kumwambia tena kwamba amechoka sana kuwa padri, na yeye anachoona ni kwamba ni kama vile amepoteza muda wake tu. Yaani we Samuel, haya mambo tulishayaongea tukayamaliza, lakini leo nayarudisha tena. Kwa hiyo unataka uvunje ahadi ambayo umeshamwekea baba yako? Yaani umeshasahau maagizo aliyokupa kabla hajafariki? Samuel akamjibu Father Moses akimwambia kwamba embo achana na ahadi Father. Sawa, nilimwahidi, lakini ndio embo fikiria, yeye ameshakufa hata haoni kinachoendelea huku duniani. Mimi ninachoomba tu kwamba wewe uniache tu mimi ni enjoy maisha yangu, nile raha duniani na totos, maana haya maisha si unajua kama ni mafupi Father. Mimi siwezi kuishi hivi, nitaishi hivi mpaka lini sasa? Father akawa anasema embo acha ujinga wewe, uliahidi mwenyewe na ukala kiapo kabisa, kwa hiyo inabidi uitumikie ahadi yako. Basi bwana Samuel akachukia kichizi. Father Moses akawa anaongea tena akisema kwamba fanya haraka uje tukamtembelee mwenzetu anaumwa. Samuel akamjibu sawa nakuja, ila kimoyomoyo anachukia kichizi yani. Basi bwana hapo akawa anaonekana ameshafika nyumbani kwa hiyo mwenzao ambao amepanga kwenda kumuona, na walikaribishwa vizuri tu. Lakini Samuel alipotupa macho yake mbele akaona totozi mbele yake ikiwa imepigilia mavazi ya kisista. Ha, we, uvumilivu ukamshinda bwana. Ikabidi amfuate huyo mtoto na kukata lita za kutosha, yani mbele za watu. Hili ni balaa sasa. Kumbe yale yalikuwa ni mawazo yake tu bwana, hajamkisi demu wala nini. Da, huyu mwamba bwana kichupa chake itakuwa kimejaa, sio poa. Sasa si wamruhusu tu asiwe padri jamani. Anyway, sasa hapa Father Moses akawa anaendelea kuongea na mgonjwa kumjulia hali yake, lakini Samuel akawa anamwangalia tu bidada, yani akimwangalia hata hammalizi. Hapa akawa anatabasamu tu. Father Moses akawa anasema, Father Samuel, tunaomba uanzishe maombi ili tuweze kuomba kwa ajili ya mgonjwa wetu. Samuel anasikia basi akili yake haipo hapa hata kidogo. Father Moses akawa anamuita kama mara tatu hivi, ndio Samuel akawa anashtuka sasa na kuitikia.
Kisha akawa anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hapa Samuel akiwa yuko zake sebleni amechill, mara sister akafika na kuweka chakula mezani. Huyu mrembo hapa bwana anaitwa Sister Amanda. Sasa hapa jamaa akawa anamzumu we, kisha akatabasamu na mwisho akanyanyuka na kuweza kumfuata. Hapa akawa anasema Sister Amanda, ujue wewe ni mzuri sana. Sister Amanda akasema asante, lakini kwa kumwangalia tu ni kama vile anachukizwa na hii tabia ya mshikaji, maana jamaa anaonekana kama vile anautamani mzigo wa bidada. Sasa jamaa hapa akawa anasema hapana, usinishukuru mimi, unapaswa kumshukuru Mungu wa majeshi aliyekupa huo uzuri. Ujue mtoto na lipsi fulani hivi soft za kulamba eh? Bidada hapa kwa hasira akawa anasema unaongea kuhusu nini we Father Samuel? Yaani binti wa watu hajafurahishwa na tabia ya Samuel hata kidogo, maana kila muda Samuel amekuwa akiongea ujinga tu. Lakini mwishoni jamaa akaamua kutoa simu na kuomba demu amwandikie namba yake, lakini kabla demu hajajibu, mama mmoja na Father Moses wakafika, na ndipo mchizi akaficha simu yake chapu na kurudi kukaa. Father Moses akawa anasema Samuel, sasa tunaweza kuondoka. Mama akawa anasema jamani, chakula kipo tayari, mngekula tu kwanza ndio muondoke. Father Moses akawa anasema hapana ise, tumechelewa sana, tunatakiwa kuwahi kwenye semina, kwa hiyo tutakula siku nyingine tu mama yangu, asante sana. Samuel akawa anasema jamani, tumechelewa wapi Father? Si tuuchape tu huo msosi chapchapu tu ili tuweze kuondoka. Father Moses akawa anasema Samuel, hebu twende bwana, tafadhali sana tuondoke. Samuel akajibu sawa Father, twende tu madamu ubaki salama. Bidada akajibu kifupi sawa, kwa herini. Basi bwana wakaagana hapa, kisha Father Moses na Samuel wakasepa zao. Sasa Samuel aliporudi geto alipolala na mwenzake, akawa anamwambia huwezi amini ese, leo nimekutana na soulmate wangu bwana. Unamaanisha nini Samuel? Mbona kama sikuelewi? Samuel ikabidi amjibu usichokielewa nini hapa? Nimekuambia kwamba nimekutana na mtoto mzuri, yani mtoto maini laini, unaweza ukasema amezaliwa leo. Acha tu Mungu aitwe Mungu aisee, oh Jehova. Basi bwana mwamba akaanza kuimba, Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akampatia msaidizi. Yaani huyu mwamba bwana, ye ni padri, lakini bado tu mawazo yake yako kwa watoto wa kike tu. Akamalizia kwa kusema kwamba nitakushukuru daima kwa kunionyesha barafu wa moyo wangu. Jamaa mweu sana huyu. Mwenzake hapa akawa anamwangalia tu, yaani naona kabisa ahadi inaenda kuvunjika. Samueli, hivi uko sawa kichwani kwako kweli wewe? Yaani ahadi uliyomwahidi baba yako leo unaenda kuivunja kweupe naona. Bwana isivunjike, kwani ina nini sasa? Watu wanaweka ahadi kubwa na viapo vya damu na mwisho wa siku wanakuja kuvunja sembuse ahadi mimi na mdingi wangu. Hebu msinichanganye kabisa, nisije hata nikamkosa mtoto mzuri bure eti kisa ahadi. Ahadi. Ahadi gani hizo zisizokuwa na kichwa la miguu? Huyu jamaa bwana hapa anaitwa Maxwell. Sasa mwanetu bwana akawa anaendelea kuelezea tu sifa kuhusu huyo mchumba aliyekutana naye. Maxwell, ujue yule mtoto kwanza nilipomuona tu aise niliganda, nikawa namchambua kiungo kimoja baada ya kingine. Huwezi amini bwana, kila kitu kimekaa mahali pake. Mdomo uko mahali pake, kiuno kipo mahali pake, yani mpaka nani iko mahali pake. Ase pale Mungu ameumba, amechora na akayakatakata na maungo kabisa. Kiukweli mimi siwezi kuishi bila yule mtoto aise. Maxwell akawa anasema, yani wewe bwana unaenda kuchanganyikiwa na unahitaji ufanyiwe maombi kabisa tena na Mwamposa. Jamaa ikabidi aondoke amwache Samuel akiendelea kuongea tu. Sasa nisiseme kama mtoto ni mzuri, kwa hiyo nisisifie uumbaji wa Mungu. Aise hii hadi mimi naenda kuivunja kwa ajili yake na kuambia. Hapa tunamuona Sister Amanda akiwa amelala zake. Mara mama yake akaingia na kumwamsha. Wewe umelala hadi saa hizi? Haujui unachotakiwa kufanya eh? Bidada akawa anasema mama, niache nilale bwana. Bi mkubwa akamwambia nikuache ulale? Hivi wewe una hamu ya kupigwa eh? Yaani nikienda sebuleni nikirudi nikikukuta bado umelala, aise nitakupa vitasa utaamini. Bwana hapa inaonekana kumbe huyu mrembo naye hata hapendi kuwa sister kabisa, ila tu analazimishwa na wazazi wake kufanya hiyo huduma. Leo bwana ndugu yako karudi tena mjengoni. Baada ya kukaribishwa akawa anasema ah, nimekuja kumuona mzee aise, nataka kujua maendeleo yake kwa sasa. Hapa tunajua tu alichokifuata huyu jamaa sio kumjulia hali mgonjwa wala nini. Yaani hapa ni wazi kwamba amekuja kuiona pisi ambayo siku zote amekuwa akielezea. Mzee akawa anasema kwa sasa anaendelea vizuri tu mwanangu. Basi bwana jamaa akasema ashukuriwe Mungu Mwenyezi na hakika ametenda kweli. Bi mkubwa akawa anasema hakika mwanangu, kwa sasa mzee yuko sawa kabisa. Si unaona hata tabasamu lake limerudi. Samuel akasema oh, malaika wamekata minyororo ya magonjwa. Amanda akawa anasema mama, muda umefika sasa, driver ananisubiria, ngoja niondoke. Jamaa akasema na mimi pia ndo nataka niwaage hivi.
Maana anataka kuondoka. Hapa hakuwa na mpango wa kuondoka wala nini, ila tumeshajua mbinu zake kwamba anaiwahi hii pisi. Mama akawa anasema, lakini ungesubiria tu tuandae chochote kitu ili uweze kula kwanza mwanangu. Hapana mama, siku nyingine nitakula, ngoja niwahi, tunatakiwa kwenda kufanya maombi. Jamaa akatoka haraka kumwahi Amanda kabla hajaondoka. Walipotoka nje, jamaa akawa anasema, Amanda, naweza kwenda na wewe huko unakokwenda? Lakini hujui mimi ninapokwenda. Samuel akamjibu akimwambia kwamba actually unakokwenda mimi ndio sikujui, lakini mimi nataka niende huko huko unakoenda, hata kama sijui ni wapi, mimi nataka niende tu. Ila huyu mchizi bwana ni king'ang'a, sio poa. Basi demo akamkubalia na mwisho wa siku akaanza safari pamoja. Sasa wakiwa wapo kwenye gari, jamaa akawa anaanza kutupia nyavu bwana. Ujue Amanda, wewe ni mrembo sana eh? Yaani kwa mara ya kwanza tu nilipokuona viungo vyangu vyote vilipoteza ushirikiano kabisa yani. Mpaka nikajiuliza kwani nimefikaje fikaje mbinguni? Maana nilikuwa nikishangaa nimekutana na malaika, kumbe ulikuwa ni wewe bwana. Kiukweli nimekupenda sana. Yaani nataka uwe mpenzi wangu. Huo mwili wako nataka uwe mali yangu. Demu akamwambia, Mungu wangu, nini hiki nimesikia? Ikabidi apige alama ya msalaba kwanza. Sasa driver akawa anasema, Father, una uhakika wewe ni padre kweli? Samuel akasema, wewe ni mweu nini? Haujui kazi yako eh? Upo kwa ajili ya kuendesha gari au kupiga umbea? Ya huku nyuma na kuhusu nini? Hebu endesha gari huko. Sister Amanda akawa anasema, unatakiwa ujiheshimu Father Samuel ese. Mwili wangu umeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wangu tu na si vinginevyo. Jamaa hapa akawa anasema, Mungu kaumba kila kiungo kwenye mwili wako kikiwa na kazi yake maalum. Kakupa mdomo kwa ajili ya kuongea, masikio kwa ajili ya kusikia, na kila kitu na kazi yake. Kwa ambacho amekificha katikati ya mapaja. Niruhusu niwe na kusaidia kukitumia. Eh? Niruhusu bwana niwe wako. Nataka niwe na kupeleka mawinguni na kukurudisha. Madam, ujue wewe umeumbwa kwa ajili yangu, sema hujui tu. Amanda hapa akawa anasema, kwa damu ya Yesu shindwa pepo. Mrembo ikabidi azibe masikio kabisa ili asisikie swaga za mwamba. Kisha akamwambia driver asimamishe gari ili jamaa ashuke. Sasa bidada hapa akawa anasema, kwa damu ya Yesu naomba ushuke kwenye gari yangu. Jamaa nalo likasema, kwa damu ya Yesu naomba namba yako. Anyway, huyu mwamba bwana akili zake fyatu sana. Huwezi amini bwana alishuka, ila alifanikiwa kupata namba. Leo bwana akampigia bidada simu ili waweze kuyajenga. Mchizi hapa akawa anasema, sister, sauti yako tu mimi inanimaliza ise. Yaani unaniacha hoi. Yaani unaweza ukasema imemixiwa studio. Ah, ise wewe mtoto unanimaliza kwa kweli. Father Samuel, huu sio muda sahihi wa kuweza kuongea. Naomba nikipata muda baadaye nikupigie ili tuweze kuongea zaidi. Kisha mtoto akakata simu. Ndugu yako sasa, mtoto mbona ameniwekea sauti soft hivi sana jamani? Eti I will call you back. This is not a good time. Lazima nikupate tu Amanda. Sasa leo bidada wakati akiwa amelala na mwenzake aliamka kimya kimya na kumvutia waya mchizi. Jamaa yako baada ya kupokea simu, demo akawa anamwambia, nimekutumia address tukutane baada ya lisaa. Jamaa akawa anasema sawa. Sasa wakati akiwa anatoka, kumbe Maxwell na yeye alikuwa akimchora tu, maana hakuwa amelala wala nini. Ile Samuel anataka tu kufungua mlango atoke nje, akasikia sauti ya Father Moses akiwa anamuuliza, unaenda wapi usiku huu? Kumbe Maxwell alipoona jamaa anataka kutoka, alienda akamshtua Father Moses ili waje wamkamate jamaa kiulaini. Father Moses akawa anasema, Samuel, unavunja ahadi ya baba yako. Samuel huwezi amini alikosa hata cha kujibu. Maxwell, hakikisha Samuel hatoki nje ya nyumba hii. Kisha Father Moses akasepa zake. Maxwell akawa anasema, hebu jiangalie tu wewe mwenyewe, hivi huoni hata aibu eh? Samuel akasema, hebu achana na mimi wewe, kwani hapa cha ajabu ni nini hasa ambacho wewe ukijui? Mungu ametuumba na sehemu mbalimbali zikiwa na matumizi yake wewe. Hata kiungo ambacho mnanizuia nisikitumie pia kimeumbiwa na kazi yake, alafu nyie mnaforce tu eti kisifanye hiyo kazi eti tu kwa sababu nimeahidi. Hakuwema huo mimi sina isee, mnitoe kabisa kwenye hilo kundi. Sasa wakati wanaendelea kuongea, mara simu ya Samuel ikaanza kutoa sauti ya milio. Kumbe Samuel alikuwa akiangalia movie za mikasi bwana, na alikuwa hajakata player wala nini. Sasa Maxwell akawa anauliza, ah, ni kanini yako? Samuel akasema, nilikuwa naangalia staili za kwenda kuzitumia leo kwenye hiyo mechi yangu ambayo nilikuwa naenda kuipiga huko. Sasa jamaa alipotazama akasema kwamba Mungu wangu, nini hiki Samuel? Yaani usipobadilisha mwenendo wa maisha yako na kuambia utaishia motoni wewe. Basi Maxwell aliendelea kumkanyagia mwenzake, lakini Samuel anasikia sasa, ndio kwanza anamwambia Maxwell aangalie video zake alizokuwa anazitazama. Ona namna anavyomwekea mbele ili aweze kuona vizuri. Sasa Amanda huko amesubiri we, mwisho mchizi akatokea. Bidada hapa akawa anasema, mbona umechelewa sana jamani Father Samuel, ujue nimekusubiri sana eh? Jamaa akasema, isee samahani sana, kuna boya mmoja hivi kanichelewesha, maana alikuwa akiongea sana. Amanda akawa anasema, hamna shida, usijali mwa. Samuel akasema, Sister Amanda. Amanda akamjibu, Father Samuel. Mwamba akaanza mambo yake bwana. Hapa demo akawa anasema, bwana usinikumbatie kwa nyuma. Jamaa akawa anasema, unataka nikukumbatie kwa mbele kama hivi sio? Basi demo ni kucheka Cheka tu. Mchizi akamsukumia mchumba kwenye 6 kwa 6 bwana. Sasa Amanda akawa anasema, bwana Father, mimi naogopa. Ah, usiogope bwana, nakwenda kukumwagia upako. Demu kila anapoguswa anachekacheka tu, sijui ana upwilo wa miaka mingapi huyo. Jamaa hapa akawa anasema, tulia mtoto, leo nataka nikuonyeshe alichonipa baba. Aisee, sijui hata ni kipi kilichotokea baada ya hapo, ila na uhakika kabisa mwanetu aliweza kutunukiwa mzigo. Ila Samuel bwana, na kwa resma hii ameweza kuruka majoka bila uoga. Du, so poa. Anyway, hapa amerudi akamkuta Father Moses akiwa anamsubiri. So akawa anamuuliza, Samuel umetoka wapi? Samuel akamjibu, ah, nilikuwa kwenye maombi binafsi baba. Maombi yapi hayo? Samuel akasema, ngoja tu nikwambie ukweli, nimetoka kuichapa. Father Moses akawa anasema, Mungu wangu, umetoka kufanya nini? Jamaa akasema, Father ndio hivyo tena, yani nimetoka kuzagamua na in short nimeenjoy kinoma yani. Muda huu ninavyoongea na wewe ndio najisikia vizuri sasa. Kichupa chote nimeshakishusha. Kiukweli nisiwe muongo, nimeenjoy sana yani, sitaki kuwaficha. Yani yule mtoto alinibusu shingoni, akanilamba masikioni, nikajihisi kama nipo mbingu ya tisa yani. Ule utamu aisee hauelezeki hata kidogo. Father Moses akawa anasema, embu kaa kimya huko. Kisha akafumba macho na kusema, sikiliza Samuel kabisa nikwambie, kabla sijafungua macho yangu. Yani kabla Father hajamaliza kuongea, Samuel akaenda kuchukua begi na kuondoka zake. Sasa ile anakuja kufungua macho anakuta mchizi kashasepa kitambo hata kabla hajamalizia hiyo sentensi. Sasa hapa tunamuona Samuel akiwa amefika zake nyumbani, akawa anaongea na mama yake akimwambia kwamba mama, sirudi tena kule mimi. Mama akamuuliza, he, urudi kule wapi tena? Mara simu ya bi mkubwa ikaita. Kumbe alikuwa anapiga simu ni Father Moses. Bi mkubwa ikabidi atoke chemba kwenda kuongea na simu. Sasa mwenzake anamuuliza kuna shida gani ndugu yangu? Samuel akawa anasema mimi siwezi kuishi maisha ya kubanwa banwa ese. Yaani kila kitu nizuiliwe kufanya, maisha gani hayo? Mara bi mkubwa anarudi akamuuliza Samuel, umefanya nini mwanangu? Samuel akasema aise mama, nimechoka bwana na maisha ya kule. Hebu niacheni mimi, sitaki tena kusikia kuhusu masuala yenu, sijui oh masuala ya upadre nini, mimi sitaki kabisa kusikia. Na niwaambie tu kitu, nimeshapata mke kabisa, nataka kuoa, mambo ya upadre yamenishinda. Mama akasema ise we mtoto ni mwehu au? Yaani umesahau ulichomwahidi baba yako? Sasa naomba ubebe begi lako na utoke kama ulivyoingia humu ndani. Yaani sitaki kukuona humu ndani na usirudi. Mama mimi sirudi, na kuapia sirudi, haki ya Mungu vile. Na kaja sehemu ambayo nakatazwa kupata utamu aise. In short mimi nataka kuoa. Yaani nataka kuwa kwenye penzi zito na mtoto wa kike, nipendane naye we mpaka malaika mbinguni wafurahi. Sasa hizo pigo mnazoniletea mimi sizielewi kabisa yani. Bi mkubwa akawa anasema Samuel, beba begi lako urudi kwa Father Moses. Si bebi begi mama, nimeshasema. Bi mkubwa akasema hivi wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Nimekwambia beba begi lako urudi ulipotoka. Si bebi mama, labda ni bebe nikaweke ndani. Mchizi akachukua begi lake na kwenda chumbani kuliweka. Mama akawa anasema Samuel, nimekwambia rudi hapa. Ikabidi amfuate tu huko huko. Da, bi mkubwa na mtoto wake, yani ni pipa na mfuniko. Sasa leo bwana Sister Amanda amempigia simu Samuel, wakawa wanaongea. Sasa Samuel basi hapa akawa na furaha isiyopoa. Mchizi akawa anamwambia sasa ujue nataka nikuone yani muda wote tu. Demu akasema usijali, nakuja kuonana na wewe leo. Si tutakutana pale pale tunapokutana kila siku. Jamaa akasema ndio baby, ni kule kule. Basi bwana walipomaliza kuongea, mara sister mwenzake akafika. Huyu sister hapa anaitwa Sister Rebecca. Sasa Rebecca inaonekana kama anamuhisi Amanda anajihusisha na mahusiano. Kwa hiyo ni kama vile anamchunguza chunguza hivi ili ahakikishe kama anachokihisi ni sawa au ni uongo. Sasa demu baada ya kukutana na mwamba hapa tunaona akiwa amemlalia kifuani akiwa anamsimulia namna alivyoingia kwenye usista. Bidada hapa akawa anakumbuka alikuwa amerudi Nigeria kutoka Marekani na mama yake akawa anamwambia kwamba anatakiwa kuwa sister. Bidada alijaribu kukataa, lakini mama yake alimchimba biti sio poa. Na kumbe mwisho wa siku mama yake alimwambia kwamba kama hatakubali kuwa sister basi anaweza hata kumuua kabisa. Kwa hiyo bidada akachagua kuishi tu na mama yake vizuri bila ugomvi, na ndio maana aliamua kufuata kile ambacho mama yake alimwambia, na ndipo mwisho wa siku akawa sister, lakini hakuwa sister kwa kupenda wala nini. Basi jamaa alimsikitikia mrembo sio poa yani. Sasa walikaa hadi ikafika usiku, mchizi akarudi zake home. Bi mkubwa akafunga mlango, mchizi anagonga mlango muda wote tu. Sasa bi mkubwa akawa anamuuliza unatoka wapi usiku wote huu? Jamaa akawa anasema mama, hebu fungua mlango bwana, mbona unapenda tupigizane makelele tu kila muda? Mama akasema mimi sifungui mlango wala nini, yani wewe rudi tu ulipotoka au urudi kwa Father Moses. Da, jamaa akawa anapata moto sio poa. Leo bwana Father Moses amekuja nyumbani kwa akina Samuel, sijui hata atakuwa na jipya gani. Sasa Samuel ile anafika tu home anamkuta Father Moses akiwa ameshafika, akamsalimia pale. Kisha Father Moses akawa anasema, Samuel, nimekuja hapa nikiwa nina habari njema sana. Nataka kukupa nafasi nyingine. Mama akisikia hivyo anatabasamu tu. Samuel anamwangalia mama yake na kumwigia namna alivyokuwa anatabasamu. Yaani unatabasamu kabisa ukisikia habari za mimi kurudi kwenye upadre, au sio? Father Moses, sasa hizo ndo habari njema ambazo umeniletea mimi kuwa padre kweli? Na unajua kabisa kitu ambacho kimeniondosha huko.
Nilishakwambia kabisa kwamba mimi sitaki kuwa padri, ndio maana sijaomba kurudi. Sasa mbona mnanigandaganda tena eh? Jamani, si mniache tu na maisha yangu. Kisha mchizi akasepa zake. Sasa Father hapa akawa anasema kwamba si unaona mimi nilijua tu. Father bwana akawa anauliza kapatwa na nini kwani? Sasa leo bwana, mjengoni kwa akina Amanda kukawa kuna maombi. Kwa hiyo kuna wageni ambao wamekuja hapa kushiriki maombi. Lakini wakati watu wote wako bize na maombi, Amanda aliweza kutumia mlango wa nyuma kumpitisha mchizi huku akiwa amempigisha pamba kama vile mwanamke. Basi bwana, walipita mlango mdogo bila kuonekana na mtu yoyote ule, wakaingia mpaka chumbani. Sasa muda huo huo Sister Rebecca naye kaja kushiriki maombi. Hapa anamuulizia bi mkubwa, vipi Amanda nimemkuta au? Mama akasema ndiyo, yupo juu huko. Basi demo akaonyeshwa chumba ambacho Amanda alikuwepo. Nakumbuka huko chumbani amemuingiza mchizi. Sasa wakati ndugu yako anapenzika, mara mlango ukagongwa. Akashuka haraka kitandani kisha akakimbia chooni. Amanda ikabidi aseti mazingira fresh, kisha akamruhusu mwenzake aingie ndani. Sasa kumbuka huyu sister siku zote amekuwa akimchunguza Amanda tu. Kwa hiyo alipoingia hapa akawa ananusanusa, akahisi kama kuna kaharufu fulani hivi ambako kanazunguka zunguka kwenye hiki chumba, ila akapotezea. Basi bwana wakapiga piga story hapo, mwisho akafungua kabati la nguo. Amanda akamwambia, "Sasa unatafuta nini? Mbona unafungua fungua kabati langu?" Kisha akaenda karibu na mlango wa chooni alipo ndugu yetu. Amanda akasema, "Kwani unatafuta nini wewe? Si uondoke." Rebecca si akafungua mlango wa chooni bwana, akamkuta ndugu yetu bwana. Wakati huo huku maombi yanaendelea tu. Sasa bidada akaja haraka kumnong'oneza bi mkubwa kuhusu alichokiona chumbani. Bi mkubwa ikabidi aende chapu huko chumbani. Alipofika chumbani akacheki kila mahali, amuoni mchizi. Hata sijui atakuwa amejificha wapi. Bi mkubwa akawa anauliza, yuko wapi huyo kiumbe? Bidada akawa anajifanya kama vile haelewi kinachoendelea. Hapa akawa anasema, nani huyo ambaye unamzungumzia? Sister Rebecca akasema, ha mama, na uhakika kabisa nimemuona kwa macho yangu. Itakuwa kajificha mahali huyu. Bi mkubwa anasema, una uhakika na unachokisema? Ndiyo mama, nina uhakika. Basi bwana bi mkubwa alipoona kuwa hakuna mtu, ikabidi aondoke zake tu na kumwacha Rebecca akiwa na Amanda chumbani. Na hapa alikuwa akitupiana vijembe tu. Sasa ndugu yetu Samuel sijui atakuwa amejificha wapi. Hebu ngoja tufuatilie, tutajua tu. Ilipofika usiku sasa, bidada akawa anamtoa nje mchizi, tena kimya kimya. Lakini usiku huo huo wazee wake walikuwa wameshashtukia mchongo, kwa hiyo wakawa wamesimama mlango wa nyuma ambapo walijua tu ni lazima Samuel atatokea huko. Sasa ile wanatokea tu kwenye kona, wakakutana uso kwa uso bwana. Bi mkubwa haamini kabisa macho yake. Mchizi bwana si akaanza mambo yake, eti hapa akawa anasema kwamba yeye ni padre mstaafu na amekuja kumfundisha Amanda namna ya kutumikia vizuri usista. Walivyombanabana ikabidi aanze tu kujitetea kwamba anampenda sana Amanda na anataka amuoe. Basi wazee wakawaka sio poa, maana hawajategemea kabisa walichokiona. Maana binti yao walimwamini, kumbe naye yupo zake kwenye mahusiano na mchizi na akamwingiza mpaka nyumbani tena kwa siri. Basi mwisho wa siku Samuel akafanikiwa kutoka pale. Sasa leo ni siku ambayo Amanda anatakiwa kurudi katika shule ya usista ambapo amekuwa akisoma siku zote, lakini ghafla akawa anasema hawezi kwenda. Bi mkubwa akawa anauliza kwa nini wewe hutaki kwenda? Bidada akawa anasema sababu ana mimba. Ehe, jipya jingine hili. Ha, wazee wakamwakia sana Amanda. Lakini bwana, siku zote inapofika hatua kama hii alafu ukataka kumzuia msichana kwenye maamuzi yake, inakuwaga ni ngumu sana, maana anakuwa ameshaonjeshwa utamu, sasa kuuache inakuwa ni kasheshe. Anyway, leo bwana Samuel kaitwa na wazazi wa Amanda, kawekwa mtukati hapa. Mzee akawa anasema pamoja na kwamba sisapoti kabisa mimba ya nje ya ndoa, lakini mwisho wa siku ndio imeshatokea tena, hamna namna, na hatuwezi kurudisha kitu ambacho tayari kimeshatokea. Mimi nimekupa baraka zangu zote, mtaenda kuishi pamoja, mtalea ujauzito wenu kwa pamoja na mtaishi kama mke na mume, na nitakupatia fedha kwa ajili ya kufungua biashara. Jamaa paka wanasema da, asante sana mzee, nashukuru sana mzee wangu kwa hilo, na nakupa angalizo la mwisho, Amanda ni binti yangu wa pekee sana na nampenda kuliko chochote, kwa hiyo naomba umlinde sana, na pia mjukuu wangu atakapozaliwa naomba pia umlinde hivyo hivyo kama unavyomlinda mama yake. Basi bwana, mwisho wa siku mwamba aliweza kukabidhiwa jiko lake mapema sana, tena kilaini sio poa. Hivi unaweza ukatunga methali gani au kitendawili kupitia hii movie? Binafsi naweza nikasema kwamba ukistaajabu ya Mboneke utayaona ya Father Samuel. Wewe ni ipi? Hebu comment hapo chini tujue. Kwa madude mengine makali kama haya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na pia usisahau kudondosha komenti yako hapo utuambie unaangalia hii video kutokea wapi. Na kama una tangazo lako usisite kutucheki kupitia namba ya simu ambayo ipo upande wa kushoto chini. Hii ni Mentalix Recaps. Ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.